Wakati hayo yakijiri huko, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi amewaonya wawekezaji walionunua maeneo mbalimbali nchini bila ya kuyaendeleza na kuwataka wairudishe kwa wananchi. Kauli hiyo ameitoa siku 2 baada ya kuapishwa kuwa waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo na kuahidi kuwa atahakikisha wananchi wanamilikishwa ardhi kisheria. Tupate taarifa zaidi.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni miongoni mwa wizara yenye migogoro mingi ya ardhi, hali inayopelekea waziri mwenye dhamana William Lukuvi kudhamiria kumaliza changamoto zilizopo. Lukuvi amewaagiza wakuu wa idara mbalimbali katika wizara yake kufuatilia kwa ukaribu maeneo yote yaliyochukuliwa na wawekezaji na kutelekezwa bila kuendelezwa.
Mwekezaji gani amepewa ardhi ndani ya ardhi ya Tanzania kwa madhumuni gani na kiasi gani na iko wapi na kwa madhumuni gani, halafu ikoje leo? Sasa mtakwenda mtaangalia ili tujue hizo ardhi walizopewa wawekezaji wamezitumia kwa madhumuni walioombea au wamezimortgage benki, wamechukua pesa wamefanyia shughuli nyingine. Nataka kujua status ya uwekezaji katika ardhi.
Aidha, waziri huyo ameagiza hekari 1600 za mashamba ya Mbarali kurudishwa kwa wananchi kabla serikali haijachukua hatua nyingine, ikiwa ni pamoja na kupimiwa ardhi na kumilikishwa kisheria ili kuondokana na migogoro isiyokuwa ya lazima.
Ningependa kupata mpango wa wizara wa namna gani Watanzania wote wanamilikishwa, kila mtu anakuwa na document halali ya kisheria ili kila mmoja amiliki kipande cha ardhi kihalali katika Tanzania.
Katika kuhakikisha utendaji wa watumishi wa wizara hiyo, Lukuvi amewataka kila mtumishi wa Wizara ya Ardhi ndani ya siku 7 awe ameandaa taarifa ya mpango kazi wa miaka 5 kuanzia sasa.
Jumatatu saa 4 tutakutana hapa kikao cha wakuu wa idara management yote, wakuu wa idara wote wanaofanya kazi, vote holders wa Wizara ya Ardhi waliopo hapa, mpaka mkuu wa chuo cha Tabora, Morogoro, everybody na makamishna wa kanda wawepo hapa.
Waziri Lukuvi amerudi katika wizara hiyo baada ya kufanya kazi kwa muda wa miezi 8 na kudaiwa kufanikiwa kutatua migogoro ya ardhi mingi hapa nchini. McDonald Molel Mase, Star TV, Dar es Salaam.